Msigwa ndo alipotea, nikawa nasikia tu yuko Mboja anasema we Mbeya pana mtu pale. Hauwezi ukasimamisha ujinga pale. Akaenda Mbozi Mloo Itaka ndani ambako wengi hawajui, ndo akaenda kule Itaka, kilomita 30 sio 40 kutoka Mloo pale kwenda ndani kule, ndo alikoenda kufia Msigwa, ukaa mwisho kabisa. Sema nikawa nasikia tunaletewa taarifa sema we Mbeya kuna mtu pale, yeye hana kanisa, watu hawamfuati, lakini hauwezi ukafanya udanganyifu wote akakuacha. Alikuwa ananitaja mara nyingi kwa jina, wengi waliokuwa na familia zao, wewe alikuwa anakusalimia Msigwa. Akamwambia karibu Mbeya. Kwa hiyo shida nini? Ninauona ubaya kwa mapana yake, kwa vina vyake, kwa marefu yake. Nikiupiga na upiga kwa neno la Mungu kweli, na kwa hasira ya Mungu kweli, na kwa roho ya Mungu kweli. Sikia my dear, sina chuki na wewe, wala siongei lolote nijionyeshe mimi ni mhubiri mzuri, ila natamani neno nitakalokuambia liwe nguzo kwenye maisha yako yote. Na ndio maana mmeona wengi hata aache kusali hapa. Kuna vingi ninavyosema, na siku isiyo na muda, siku isiyo na saa. Nimsikia Mpanji kwa masikio yangu anasema, alisema mambo mawili wakati mmoja. Hata uokoke vipi, lazima ukasirimu kwa nabii. Yaani hata Yesu akuokoe vipi, anayeweza kukuokoa kabisa kabisa wa kweli, anayeokoa wa kweli ni nabii kama mimi Mpanji. Anaongea leo Jumatano, kesho na kipindi redioni. Akachanganya jambo la pili, akasema hakuna sababu ya kubatizwa, kubatizwa ni mapepo, nabii anatosha. Akanijaa Roho Mtakatifu, akanijaa. Hey, my dear, lilisomwa andiko, hakuna wokovu kwa mwingine yeyote isipokuwa katika Kristo Yesu tu. Matendo ya Mitume, hakuna wokovu. Ngoja nikusomee 4:12. 4:12.
Mitume sura ya 4 mstari wa 12 anasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana
Kwa maana hakuna jina jingine chini ya mbingu
walilopewa wanadamu, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
ndiyo litupasalo. Aliulizwa kwa jina lake, Mpanji, who are you? Wewe ni nani? Imeandikwa hakuna jina jingine chini ya hili jua litupasalo kuokolewa kwalo. Ninakuhoji, ninakuuliza, wewe ni nani? Mwana wa joka uliyelaaniwa. Wewe Bwana, wewe Bwana. I think ilikuwa Jumapili, ilikuwa Jumamosi na ubiri pale. Jumapili ndo wameandaa watu watakuwa wengi. Mpanji alipokea simu, ilibidi aulize redioni, pametokea nini hapo? Sema mwana wa mfalme amepita. Alipokea simu watu wakimuhoji, na kwa bahati mbaya kile kipindi alichohubiri nilikisikia si jana si juzi, kikawa recorded kinarudia baada ya mimi kuhubiri.
Kwa hiyo yanarudiwa matakataka yale yale. Akachelewa kunisikiliza mimi mpaka kipindi chake kikaluka. Hakuamini kilichomtokea Jumapili. Jumapili, kwa sababu wakati wetu tukisema redio ilikuwa inasikilizwa sana. Jumapili Mpanji anaenda kanisani, kanisa halikufika nusu. Kanisa halikufika nusu. Katika siku aliyojua pata chini halikufika nusu. Jumatatu ndo akawahi redio. Jamani, siku ile nilichanganya sababu nikasikia kuna mtu alikuwa anaitwa Mwananchi Seti. Naye akawa ameagiza waumini walete wa kike walete chupi za ndani, alikuwa na ukimwi, ili aombee atoe laana. Mpanji akapiga ya ubatizo na kuokoka, ni mimi nabii nayeokoa. We, alipigwa pigo moja tu. Pigo moja. Ndo nikachanganya Msigwa. Ijoka nyi. Nabii gani? Nani? Unafahamu nabii ni nini wewe? Ilipigwa pale, sikutaja jina, nikasema wewe ni nani uliyesema watu hata okokeje mpaka aende? Tena aitumia neno ila kusilimu, mpaka aende kwa nabii akasilimu. Wewe ni nani? Ni mapepo. Nisoma maandiko ya ubatizo pale. We, mtangazaji tu mwenyewe alikumbusha kuweka kipindi fulani, alibaki amedua hivi. Nimefura, nimeroa jasho dakika 30, nimeroa jasho mwili mzima, maiki imejaa mate. Alafu natoka pale nasema Mungu awe pamoja nanyi. Na nilikuwa na neno moja tu mwishoni, naitwa Mbarikiwa, Mbarikiwa Mwakipesile. Asante kwa kunisikiliza. Hapo imeachiwa maiki hapo. Ulikuwa ndo mwanzo wa manabii wanaovuma na ulikuwa ndo mwisho. Walivuma hao wawili tu, walikuwa ndo wa mwanzo na ndo wa mwisho. Na nilitangazia ardhi na mbingu ya Mbeya kwamba kwa kuwepo kwangu hatainuka mwingine tena. Akina Mwanjoka hao walilipia vipindi Radio Baraka, akina Mwakitaru wa Iromba hapa, China mhubiri gani, walikuwa kama watano sita hivi wanakabili mafundisho ya Mpanji. Kadri wanavyokabili ndo wanavyomtangaza. Kadri wanavyokabili manabii wa uongo, manabii wa uongo wanataja mpaka jina, ndo wanavyomtangaza. Sasa mimi kwa bahati mbaya nilikuwa si msikilizaji sana na wala sina wivu wa mtu anayekuwa na watu wengi. Kwa mimi nilikuwa naona ni kama akina Mwakitaru wana wivu tu. Mimi na mahubiri yangu nilikuwa nakoma nasema hapana, tusiweke nguvu kuwapiga vita hawa. Kama sisi ni wa kweli, tuonyeshe ukweli wetu, watu watufuate. Kwa mimi Mpanji, Msigwa, niliwahi kwenda kusali kwa Msigwa, niliwahi kwenda kusali kwa Mpanji, kusali. Ni mchungaji na kanisa sai. Kwa sababu moyo wangu ulikuwa unasema kama watu wanaenda kule, kwa vyote vile mimi nikimpinga, nimpinge kwa jambo la mafanikio kuliko yeye, sio kumpinga tu hivi hivi. Tulienda kwa hivi tulienda na wewe kwa Mpanji na kwa Msigwa. Kwa Sauti ya Simba ndio tulikuwa na wewe. Msigwa alikuwa anaitwa Sauti ya Simba. Nilienda nikakaa. Mpanji ila alinifahamu. Wakati naombea ombea watu, naombea ombea watu hivi, alipofika pale nilipo akakata kona. Kwa sababu wote alikuwa anawekea mkono. Alipofika tu mbele yangu hivi tap, alikata kona. Na nadhani anakumbuka mpaka kesho. Na wakati ule nilikuwa nafahamika kwa sababu nilikuwa siataki namna yoyote ya uwazi ya kina Mpanji.
Ila nahubiri redioni. Sasa the way ninavyohubiri utanifahamu tu, utanijua tu, ila sigusi habari za mafanikio ya anayetumia njia yote, kwa sababu sifuatii, na mara kadhaa nifuatie nikakuta ni kama naongea misingi ya mtu kufikia hatua ya kuwa maarufu na kufuatwa na watu. Nikaona kama ni vitu vya Mungu, kwa sikuhangaika naye. Hey! Nikimaliza mwisho kwa hasira ilikuwa naitwa Mbarikiwa, Mbarikiwa Mwakipesile. Asante kwa hiyo namaliza, asante kwa kunisikiliza, inaishia kwa mbali, asante kwa kunisikiliza. Nimeroa mwili mzima. Mtangazaji aliyekuwemo sio alikuwa ni Kionjola, yupo mpaka leo. Nani? George Kionjola alikuwa ndio yupo mpaka leo, miaka 10 na ngapi. Akanifuata akasema, mzee, wewe mtu ameiacha redio kule, kumbe kipindi cha Mpanji ndio anatakiwa aweke. Kasahau. Akasema, wewe mtu umepiga viongozi wote wa kanisa la Moravian wamepigiana simu wakusikilize, ila wote wametaka kujua huyo yuko Mbeya hii au katokea wapi. Lugha fupi ni kwamba ilikuwa ndio mwisho wa Mpanji kutrend Mbeya. Na ndio maana mpaka kesho Mpanji mimi anisalimia. Mpaka kesho popote anaponikuta, kama anatembeaga na bastora angenimaliza. Tumekutana miaka 10 na ngapi baadaye, kituo cha Iromba hapo hakunisalimia. Tumekutana kituo cha Iromba hapo, Mpanji hajanisalimia.